Mtazamaji, ni Jumatatu ya tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka wa 2023, siku ambayo bila shaka imeshuhudia matukio chungu furiko ikiwemo mwanzo wa mwisho wa mtaala wa 844 ambapo takriban wanafunzi milioni 1.4 wameuandika mtihani wao wa mwisho wa KCPE. Mtazamaji, tunayo taarifa hiyo na nyingine nyingi, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Baada ya miaka 38, kundi la mwisho la watahiniwa wa mtihani wa KCPE limeandika mtihani huo.
We are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach.
Jumla ya wanafunzi wapatao milioni 2.6 kote nchini wakifanya mtihani huo na ule wa KPSEA. Ziara ya Mfalme George wa tatu imezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya wanaodai msamaha kuhusu uovu uliofanywa na Waingereza wakati wa ukoloni.
We expect an unequivocal apology by the King of England.
Na leo tumekuandalia makala maalum ya jinsi zaidi ya akina mama 600 kutoka eneo la magharibi mwa nchi wamepona ugonjwa wa saratani na kwa sasa wamegeukia kuwa mabalozi wa kupigana na ugonjwa huo.
As at now, we are assisting mostly survivors and caregivers are standing in for the active patients.
Mtazamaji, imegonga saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Takriban wanafunzi milioni 2.6 wameanza mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA. Watahiniwa wa KCPE mwaka huu wakiwa ni wa mwisho kutahiniwa chini ya mfumo wa elimu wa 844 baada ya serikali kuanzisha mtaala wa umilisi na utendaji wa CBC. Viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo Rais William Ruto wamewatakia wanafunzi heri wakati wanapoanza mitihani yao. Haya yanajiri huku mahakama ikimwachilia kwa dhamana ya pesa taslimu mwalimu wa somo la dini baada yake kukana kuchapisha habari za uongo kwamba alikuwa akiuza karatasi za mitihani ya kitaifa mitandaoni. Tazama. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 na darasa la 8 ya mwaka 2023, shughuli ambayo ilianza asubuhi na mapema kabla hata ya jua kuchomoza. Mawaziri, makatibu katika wizara mbalimbali, viongozi wengine serikalini akiwemo Rais William Ruto wakitathmini hali shuleni na kuongoza mwanzo wa shughuli hiyo.
Heavenly Father, we want to thank you for this great morning.
Takriban wanafunzi milioni 2.6 wameandika mtihani leo, milioni 1.2 wakiwa ni watahiniwa wa KPSEA na milioni 1.4 wakiwa ni watahiniwa wa KCPE. Idadi hii ikiwa imeongezeka kwa zaidi ya wanafunzi 1,070,900 kutoka mwaka jana.
We assure you, Your Excellency, that all is moving on well. As I was here, I confirmed that each and every part of the country, Your Excellency, the exams have gone to all the schools.
We will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have.
Mtihani huo wa KCPE ukiashiria mwanzo wa mwisho wa mfumo wa elimu wa 844 baada ya takriban miongo minne. Kuanzia mwaka ujao, watahiniwa watakuwa wakifanya tathmini ya umilisi na utendaji chini ya mtaala wa CBC. Baadhi ya viongozi walioshuhudia ufunguzi wa shehena za mitihani wakisisitiza umuhimu wa uadilifu wa mitihani ya kitaifa.
Let's not try to do anything that will disadvantage our children. Our children are prepared for the examination. I know our good teachers, you've done a good job. Let's go create them in the right way. Let's not take shortcuts. Let's allow them to be the people that they can be.
And anybody who tries to Bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination, and our children must get what they have worked for.
Haya yakijiri, mahakama imemwachilia kwa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 100,000 mwalimu wa somo la dini aliyekamatwa siku ya Alhamisi kwa madai ya kusambaza karatasi za mitihani ya kitaifa. Nicholas Ngumbau alishtakiwa kwa kufungua akaunti 10 za mtandao wa WhatsApp na Telegram ambapo inadaiwa alikuwa akiuza karatasi hizo, madai ambayo alikana. Mtazamaji, tusalie na taarifa hiyo ya mitihani ya kitaifa ambapo usambazaji na kuanza kwa mtihani wa cheti cha elimu ya msingi yani KCPE na tathmini ya elimu ya shule ya msingi ya Kenya KPSEA ulianza kote nchini, huku wanafunzi zaidi ya milioni 2 wakiandika mitihani yao ya kitaifa licha ya kukumbana na changamoto ya aina mbalimbali. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo.
Jumatatu tarehe 30 mwaka 2023, hatimaye mtihani wa kitaifa wa KCPE ulianza huku wanafunzi milioni 1.4 wakiandika mtihani huo wa kitaifa na kuhitimisha mfumo wa 844. Katika kaunti ya Baringo, gari la polisi lilisafirisha vifaa vya mitihani kwa shule kadhaa za eneo hilo. Katika eneo la shule hii, wanajeshi wengi walitumwa kuilinda taasisi hiyo, huku wengine wakikesha ndani ya eneo la shule na wengine kwa kipanda baadhi ya milima inayozunguka eneo la shule hiyo, ambapo inaaminika kuwa maficho ya wahalifu wenye silaha ambazo kwa kawaida hutekeleza mashambulizi.
Kando na kuchunga shule, kuna zile operation ambazo zimekuwekwa especially within Baringo South, Baringo North, na hapo ndio mtakutana na extra askari wetu ambaye wakiendelea na normal operation.
Katika kaunti ya Nakuru, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang aliongoza ufunguzi na usambazaji wa mitihani, ambapo alisema kuwa serikali imeweka teknolojia thabiti ya kusambaza habari ili kuwezesha vituo 47 vya mashirika kuripoti wizi wa mitihani mitandaoni.
Let's be partners in this exercise. Where you see anything that you think we need to know, please let us know. We have two command centers. We have one at the Ministry of Interior and we have another one at the Examination Council. Let's get in touch with ourselves. They are our children. They are your siblings.
Kwingineko katika kaunti ya West Pokot, timu ya usalama kutoka kaunti hiyo ikiongozwa na kamishna wa kaunti ndogo ya Pokot Magharibi Wycliffe Munenda ilibainisha kuwa usalama umeimarishwa huku maafisa wa usalama wakitumwa katika maeneo yenye hatari kwenye mipaka ya West Pokot, Turkana na Elgeyo Marakwet.
Mtihani tunaona itaendelea vizuri kwa sababu mikakati yote imewekwa in place kuhakikisha kwamba mitihani inaendelea kwa njia nzuri.
Katika kaunti ya Vihiga, wakuu wa elimu katika eneo hilo wakiongozwa na David Koech walieleza utayari wao kukabili matukio ya dharura ikiwemo hali ya dharura za kiafya miongoni mwa wanafunzi.
Magari ziko, we have also tumeleta watu wa NYS kwa sababu tulikuwa tuna lack kidogo some of the security personnel, lakini tumeongezewa from Kisumu 900 personnel from NYS. So I don't think there will be any security issue in Vihiga.
Na mtahiniwa mmoja wa darasa la 8 kutoka shule ya msingi ya Nakwamekwi kwenye kaunti ya Turkana anaendelea kufanya mtihani wake akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya kujifungua mtoto mvulana wiki iliyopita.
We have one student, a 17-year-old, doing her exams in the hospital at the maternity. And she has actually delivered a bouncing baby boy.
Chichi Josephine, TV47.
Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kuwa kiwango cha karo ya shule ya wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza katika mwaka 2024 haitaongezwa. Haya yanajiri huku mjadala kuhusiana na ongezeko la karo ya shule ukiibua hisia tofauti kati ya washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Zainab Mohamed na taarifa hiyo.
Akizungumza katika eneo la Kikuyu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kuwa karo ya shule ya wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao haitaongezwa.
To assure Kenyans that your government is not increasing the fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1.
Kulingana na Machogu, wazazi wataendelea kulipa shilingi 53,000 kwa mwaka katika shule za sekondari za kitaifa, huku wale walio katika shule za sekondari za kaunti wakilipa shilingi 45,000.
53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such.
Haya yanajiri huku mbunge wa Bumula Wamboka Wanami akishtumu hatua ya serikali ya kuongeza ada ya karo ya shule ya sekondari. Kulingana na mbunge huyo, rais anapaswa kupunguza safari za nje ili aokoe pesa za mlipa ushuru.
Kama hutaki kujenga legacy yoyote kwa education, wachana na mambo ya elimu. Ile Kibaki aliweka huo msingi, usiguze. Ile msingi Uhuru Kenyatta ameweka, usiguze.
Zainab Mohamed, TV47.
Tuachane na hayo ya elimu sasa, tuangazie mengine, na ni kwamba unahitaji kusema pole kwa watu wa Kenya. Huu ndio wito unaotolewa na baadhi ya Wakenya wakiwemo viongozi wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua kabla ya ziara ya Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla. Ziara ya ufalme wa Uingereza ikiibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, la mno ikiwa ni ukatili ulioendelezwa na Waingereza wakati wa ukoloni. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Ziara nchini Kenya ya kiongozi wa Jumuiya ya Madola, Mfalme wa Uingereza Mfalme Charles wa tatu imeibua hisia mseto, huku shinikizo zaidi kwa Uingereza kuomba msamaha kabla ya mfalme huyo na Malkia Camilla kuwasili Kenya kwa ziara yao zikiendelea kutolewa.
Kutoka kule chini.
Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua akisema kuwa ni sharti ufalme wa Uingereza kuomba radhi kwa ukatili uliofanywa na Uingereza zaidi ya miongo 6 iliyopita, ambapo Kenya ilikuwa miongoni mwa wakoloni wake.
Not just to the Mau Mau, but to the people of Kenya. I would have expected that they would have ensured the head of Koitalel Arap Samoei is brought to Kenya before they come.
Karua aidha amedai kuwa taifa la Uingereza limeendelea kuwadhulumu wa Kenya, akitoa mfano wa Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na wanajeshi kutoka Uingereza mwaka wa 2012.
Atrocities committed by the British Army during colonial period and administration, and also by their army in the time they are given training grounds in Kenya. We expect an unequivocal apology, otherwise the visit is meaningless.
Kwingineko, baadhi ya wafanyabiashara Nanyuki wamekosoa wanaotuhumu wanajeshi wa Uingereza kwa madai ya ukatili, wakitaka kuruhusu uchunguzi zaidi kufanywa dhidi ya madai hayo.
For every 100 shillings you find in Nanyuki town or in Laikipia East, 40 shillings comes from Batu. And today it is evident these are the real community.
British Army endelee kukaa hapa Kenya. Na tunaomba ati venye tunasikia mfalme anakuja ama king asaini hiyo agreement haraka haraka. Tunataka waendelee kukaa hapa ndio biashara za Laikipia, biashara za Nanyuki ziendelee kunawiri.
Kuna chairman hapa Mr. Muringi.
Mwigi William, TV47.
Mr. Mkenya ako hapa.
Na maafisa wa kitengo cha GSU hii leo asubuhi walionekana kuzingira afisi ya gavana wa Kisii Simba Arati, ila sababu ya kuzunguka afisi hii bado haijabainika wazi. Maafisa hao walizunguka afisi ya Arati iliyoko katika uwanja wa Gusii, na baada ya mazungumzo maafisa hao waliondoka. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kizaazaa cha vuta ni kuvute kati ya wanabodaboda kushuhudiwa siku ya Ijumaa mjini Kisii. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo na mengi zaidi.
They are being misused just to intimidate.
Gavana wa kaunti ya Kisii leo amepigwa na butwaa baada ya kupata kundi la maafisa kutoka kitengo cha GSU wakiwa wamezunguka ofisi yake huku wakimzuia kutoingia ofisini. Gavana huyo amekashifu vikali kitendo hicho.
Found that the police, they had strategically been positioned, the GSU, from all the way the gate to the far end. The police in Kisii, the police in Nyanza, you are being misused. And I did ask the Kindiki, Professor, you are a learned person. You know what the law requires of you. If I've committed any crime, you know the procedure. If these people of mine here in Kisii, they have committed any crime, you know the procedure to be followed.
Not intimidation, not harassing, not misusing the JSU and other police officers.
Arati alionyesha ghadhabu yake na kusikitishwa na kitendo hicho, huku akidai kuwa maafisa hao wametumwa kutokana na juhudi zake za kupambana na ufisadi na harakati ya kupanga upya sekta ya uchukuzi ya bodaboda mjini Kisii, swala ambalo linapingwa na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo na walio serikalini.
They have cordoned off an office which is meant to be the office of the boda boda. Young people who are operating, who are collecting their own revenues, called it a crime scene.
Vilevile Arati alidai kuwa kulikuwa na njama ya kumvamia nyumbani kwake usiku.
I want to ask you, don't come at night, come daytime. I'll open for you even my toilet, anything you want from my home. Files, I want to say, any file in my residence is my office. I want to say that indeed, there are those ones who want to satisfy. There is nothing. It's to satisfy their ego.
Kulingana na kamanda wa kaunti ya Kisii Charles Keses, mgogoro huu wa wanabodaboda umekuwa ukileta maafa mengi mjini na kutatiza utendakazi wa wananchi.
Peleka hiyo file pale kwa ODPP. So vile tumeanza leo pia tumeacha uchunguzi iendelee kulingana na yale malalamishi imeletwa na wananchi. So kwa sasa hiyo mahali imekuwa crime scene, wanaweza tumia tafuta ofisi nyingine ambayo wanaweza tumia kwa shughuli zao.
Kwa sasa Gavana Arati amefika katika ofisi ya DCI ili kuandikisha ripoti na kuomba maafisa wa polisi kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha maafisa hao wa kitengo cha GSU kutumwa afisini mwake.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii tunapunga unyunyu kidogo, lakini kumbuka tunazo taarifa chungu nzima ikiwemo makala yetu maalum ya vita dhidi ya saratani. Usiende mbali.
Finding a home is not always as easy as it may seem. It is a long and tiring process, but here on The Realtor, we will break down all matters real estate to make it easier for you to find your dream home. From interior design to joint ventures, leasing of land, technology, and so much more. Tuesdays, 6:30 p.m.
Hello guys, the Mount Kenya University will be performing Roses of Blood at the Kenya National Theatre.
On November 1st at exactly 4 p.m.
Usiworry juu ya tickets, juu ziko pale Tico Hub. Tickets za ma students zinaenda na 500, advance tickets ni 1000, alafu pale kwa gate utapata na 1500. Ingia Tico Hub, alafu click to Roses of Blood, then grab your tickets manze. Mkuje mwochi show.
Hamba we.
Hamba wena.
Zidi kufuatilia taarifa zetu za upeo wa TV47. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Akina mama katika kaunti ya Bungoma ambao wamekumbana na ugonjwa wa saratani kwa sasa wanajihusisha na biashara mbalimbali ili kujikimu kimaisha na hata kuhamasisha umma kuhusu namna ya kukabiliana na janga hilo. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, katika eneo la magharibi mwa nchi zaidi ya kina mama 600 wamepona ugonjwa huo na kwa sasa wamegeuka kuwa mabalozi wa kupigana na saratani.
Zaidi ya kina mama 600 kutoka eneo pana la magharibi ya nchi wamepona ugonjwa wa saratani ya mfuko wa uzazi na ile ya matiti. Hii ni kulingana na shirika la Better World Cancer kama njia mojawapo ya kueneza hamasa kwa wananchi kujitahadhari na namna ya kudhibiti ugonjwa huo. Akina mama hawa kwa sasa wanajishughulisha na ubunifu ili kukidhi mahitaji yao.
And there's still stigma when it comes to cancer, because some of them, after the diagnosis, they disappear in their villages. They understand very little about what cancer is about. We try to get some of those survivors who have survived to go into the interiors to help them into the knowledge of knowing what it entails as the process of treatment.
Baadhi ya kina mama waliopitia madhila ya ugonjwa huo kwa sasa wakiwataka Wakenya kukumbatia kupimwa saratani, huku wakisema kuwa sio uchawi kama wengi wanavyofikiri, bali ni ugonjwa tu wa kawaida na una tiba.
Wakenya, tusiache tu wagonjwa wetu wakufie nyumbani, tuwapeleke hospitali, tuwalete hata kwa hili shirika la Better World, maana kuna support groups ambazo mnatembea pamoja, mshirikiane ili hali isikue ngumu.
Saratani ya kizazi ni saratani ambayo tunapata hiyo virus kwa njia ya ngono. Kila msichana, haijalishi miaka yake, ambaye ameshafanya kile kitendo, basi tunamuomba at least angalau mara mbili kwa mwaka aweze kufanyiwa test.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ametoa changamoto kwa wananchi kukumbatia vipimo vya ugonjwa wa saratani, akisema kuwa ndiyo njia tu ya kipekee ya kupigana na janga hilo. Amesema kuwa serikali ya kaunti ipo mbioni kuweka kituo cha vipimo vya saratani vya bila malipo.
Lusaka Care will provide screening services for breast cancer, prostate cancer, colon cancer, among others. So hiyo inaenda kutusaidia ili watu wetu, every part of every corner of this county, people will be able to know what they have.
Wanji Sostin, TV47.
We have
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na serikali imezindua rasmi simu za rununu za kisasa zilizokuwa zimesubiriwa kwa hamu na ghamu, japo bei imeongezeka kwa shilingi 2,000. Rais William Ruto aliyezindua simu hizo za aina yake amesema hatimaye bei zitashuka licha ya kuwa ndizo za bei ya chini zaidi. Simu hizo zinazokuja kwa aina mbili zitauzwa kati ya shilingi 7,499 na shilingi 7,999 mtawalia. Kampuni zinazohusika katika uundaji wa simu hizo zimeomba serikali kuweka ruzuku ili kuhakikisha bei ni nafuu zaidi kwa kila mmoja. Takriban asilimia 50 ya Wakenya bado wanatumia simu za analogi licha ya uwepo wa mtandao kwenye takriban asilimia 80 nchini. Hili linamaanisha kuwa baadhi ya ajira kupitia mtandao hazipatikani kando na kupokea huduma muhimu za serikali. Rais William Ruto kwenye uzinduzi wa simu hizi za rununu ameahidi kuongeza uwepo wa mtandao kote nchini na usalama kwenye mitandao. Hata hivyo, Rais Ruto ametoa ilani kwa watu ambao wana nia ya kuleta simu za rununu nchini kwa kuepuka ushuru.
This digitization and technology journey has the challenge of the number of people who have smartphones. And they told me, unless you sort out the question of smartphones, and not just the availability, but the affordability of the smartphone, you will continue to experience challenges in that space. The launch of a locally assembled smart device is a brilliant milestone in and of itself, but its broader implications for both public and private sector efficiency, integrity, and security that will bring out its significance in full is what We are waiting to experience.
So this partnership with local mobile operators and international device manufacturers is a step in accelerating access to high-quality 4G devices across the country. And this factory can be anywhere in the world. So we are delighted that it is here in Kenya.
The ripple effect of this initiative are boundless, from e-learning to telemedicine, from online business to digital banking, e-government services. This smartphone will empower individuals, invigorate business, inject fresh momentum in our national digital transformation strategies. We are also creating employment and positively impacting the community. We forge ahead to create this reality. We must be cognizant of the threat of cheap illegal imports, the potential to slow down or reverse the gains we strive for. We appeal to the government through the relevant government agencies to help us seal the loopholes that allows for entry of these devices into our market. We must deal with this threat very decisively for us to realize the full benefit of this venture.
Na michezoni ni kuwa makocha 25 walijitokeza kushiriki kozi ya ukufunzi wa CAF kitengo cha leseni ya A. Kozi hii ni mpango wa shirikisho la kandanda la FKF kupiga msasa sekta hiyo pamoja na kukuza soka mashinani. Fred Ambani alizungumzia umuhimu wa kozi hiyo.
To them, and it's a plus to the coaches and a plus to the nation. And what I will encourage, let them do more and more, because the more they train the coaches, the more value they bring to our league. And that's what we've been lacking, and that's what we need most. And then I'm so happy because they are equally training our educators and making them at least to give us them the right information from our own. It's been amazing. It's been amazing.
Yeah, with the also the system they're putting in place that you have to have a certain license for you to coach a certain a league. So it makes us know that we have to get these courses. Because for you to coach a Women Premier League or KPL, you have to be a license holder at the moment. So it gives us like an opportunity that we have to step up in our careers.